Mtazamaji wa Global TV Online, as I told you kwamba Global TV tumefunga safari kutoka Dar mpaka Zanzibar kwa ajili ya kuja kushuhudia ule uzinduzi wa Nyanya Captures. Na moja kati ya ma celebrities ambao wamealikwa hapa kama special appearance ni pamoja na Nedy Music. Nedy, mambo vipi?
Poa sana.
Hivi kwa msanii waga unajisikiaje kualikwa sehemu, sio kwenda kufanya show, kwenda tu kama hivi ambavyo wewe umekuja leo?
Nafikiri ni kitu kizuri kulingana na unapoalikwa, inategemeana na kile ambacho umealikwa. Kama kwangu niko happy na niko proud kwa kile ambacho nimealikwa kitu cha leo. Ukiangalia vijana sasa hivi wanaokoa vijana wenzao, kuwaacha vijiweni na kuwaleta katika kazi ambayo itawaingizia aidha hela ya kukidhi mahitaji yao ama familia zao. Kwa hiyo nakuwa na furaha na kuwa proud pia.
Nikasema au kwa sababu Nedy huku ni nyumbani, Pemba na hapa ni karibu.
Hapana, sio tatizo hilo la kusema ndio imenileta hapa, bali naona ni nyumbani na vijana wanafanya kitu kizuri, kitu kikubwa kama hichi kilichofanyika leo na kesho. Usije kushangaa unaniona nakuja Zanzibar, nakuja kushoot video yangu huku na natumia indoor ya Nyanya Captures. So niko proud na vitu vingi ambavyo vimefanyika leo na niko na furaha na ndio maana nimeweza kufika pia.
Nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mziki wako?
Hakuna kaukimya kokote. Nimeweza kurelease wimbo wangu wa mwisho, ambao ni mpya pia. Tukizungumza sasa hivi una wiki, Minawe, ambao nimetoa audio pamoja na video. Tukiachana na hilo, niko na tamasha kubwa ambalo litafanyika Zanzibar. Niko na international collab ambazo zitaweza kutoka. Moja itatoka kabla Ramadhani kufika, kwa hiyo inshallah kuna mengi makubwa na mazuri ambayo yanakuja pia.
Hapo kwenye international collab, hapo hapo. Najua kuniambia umefanya na nani hautaweza kwa sababu ni surprise. Wewe mimi nitajie nchi tu, Afrika, Nigeria.
Nigeria.
Nigeria, let me guess.
You don't need to guess. Nigeria collab inakuja.
Nedy Music featuring.
NEDY Music featuring flani flani, then you better be ready, stay tuned. NM Problem, NEDY Music, Mpemba mmoja tu.
Oh, baada ya kupata tuzo, ulipopata tu tuzo, tuliona watu mbalimbali walikupongeza, lakini pia moja kati ya watu ambao walikupongeza ni pamoja na Ommy Dimpoz, mtu ambaye tunasema ana mchango wake kidogo kwenye mziki wako, lakini kitu ambacho kilizua maswali mengi sana kwako wewe, ulitegemea kama Ommy anaweza akakuposti au
Why not? Yeah.
kwa sababu ulikuwa unaonekana kama you guys hamko sawa?
Hapana. Hapana.
And make things clear, uhusiano wako sasa hivi na Nedy uko na Ommy ukoje?
Uko vizuri bado kama kawaida, kama tulivyokuwa.
Na alivyopata matatizo umeshapata nafasi ya kwenda kumuona?
Yeah.
Kweli? Sije nikamuuliza Ommy akaniambia sio kweli.
Niliweza kufika Mikocheni na tulizungumza vizuri tu.
Aya, cha udaku cha mwisho ulichokikataa. Niambie kuhusiana na hizi tetesi zinazoendelea mitandaoni. Usikimbie bana Nedy. Mtazamaji wa Global TV, Nedy amekimbia kuulizwa kuhusiana na masuala ya udaku udaku, lakini tutajitahidi kumtafuta next time kwa ajili ya kujibu zile au issue ambazo zinaendelea sasa hivi mitandaoni. Kutokea Zanzibar, mimi naitwa Isri Mwabi, nyuma ya kamera anaitwa Esther Msofe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake.
Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.